Mtazamaji wa Mwananchi Digital, tarehe 3 mwezi wa 8 ni siku ambayo ni kilele cha wiki ya Simba. Kutoka mkoani Tabora tumezungumza na viongozi, mashabiki ambao wameeleza mtazamo wao kuelekea siku hiyo, lakini pia utofauti wa siku hiyo na siku zingine ambazo wamekuwa wakisherehekea siku ya Simba Day. Wameeleza matumaini yao kuelekea siku ya Simba Day. Kutoka mkoani Tabora, mimi ni Johnson James na hii ni Mwananchi Digital.
Jina naitwa Jonathan James Buluba, mwenyekiti wa matawi ya Simba mkoa wa Tabora.
Labda utuambie pengine maandalizi ya kuelekea Simba Day yakoje kama mkoa wa Tabora?
Maandalizi kuelekea Simba Day kwetu Tabora ni mazuri, kwa maana ya kwamba kabla ya kuondoka hapa kwetu Tabora tuna kazi za kijamii ambazo tutazifanya mapema, lakini baada ya kumaliza hizo kazi za kijamii sasa tutakuwa na safari ya kwenda Dar es Salaam ambayo tutaifanya tarehe 2 jioni. Na mpaka sasa hivi maandalizi yetu yalivyo ni mazuri, kwa maana ya kwamba tayari tuliisha jaza gari 3 na matarajio yetu ni kuwa na gari 5 kutoka mkoa wa Tabora, kwa maana ya kwamba safari hii tumeifanya kuwa ya mkoa kwa kuunganisha matawi yetu yote yaliyoko mkoani kwetu, kwa maana ya kushirikiana na wilaya zote za mkoa huu wa Tabora. Wilaya hizo ni Nzega, Igunga, kuna Sikonge, kuna Uyui, kuna Kaliua na Urambo. Utofauti kwanza wa Simba hii na misimu mingine. Nikichukua hii misimu mitatu iliyopita, utofauti wake ni mkubwa sana, kwa sababu utofauti wa kwanza ni kwamba viongozi wetu wamekuwa serious na majukumu yao. Wamekuwa serious na majukumu yao, tukiangalia kuanzia kwenye usajili, lakini pia hata kwenye utendaji wa kazi. Lakini pia tunaangalia swala kubwa zaidi ambalo limenifanya mimi ama wanasimba wenzangu kuona Simba hii ni tofauti, ni urejeo sasa wa Mohamed Dewji ambaye amerejea kwenye kiti chake kama tulivyozoea kuwa mkurugenzi wa bodi. Lakini pia kuna mtu pale ambaye amemleta mtu hasa aliyekuwa anashirikiana na marehemu Hans Poppe, Mzee Magoli. Uwepo tu wa yule mwamba, Simba inarudi kwenye makali yake. Kwa hiyo mimi na wanasimba wenzangu tunaamini ya kwamba Simba hii sasa inakwenda kuwa tofauti na misimu hii mitatu iliyopita.
Kwa majina naitwa Malaki Gilbert. Mimi ni shabiki wa Simba kindakindaki. Yaani mimi ni Simba hadi nimeota mkia. Yaani kwa sasa nawaonea huruma hawa watu. Walitucheka miaka kadhaa kwamba sisi tuna wazee, oh, timu yetu imejaa wazee. Sasa tumewaacha wale wazee, wao ndo wanachukua. Sisi tuna vijana kama walivyofanya Augsburg. Maana Augsburg walikuwa na watoto wadogo wadogo. Yale mazee yao yakafika muda yakakata upepo. Augsburg wakitaka kuna nini wanafunga. Sasa wale tutawaonyesha tarehe 8. Tunaenda Simba Day. Hii Simba Day tunaenda kuonyesha mitambo. Kocha wetu alihojiwa na chombo kimoja hivi cha habari hapa juzi. Ameongea kuelekea mchezo wa kirafiki wa leo saa 11. Ameongelea kuna kijana pale huyu Mzambia anakwenda ni hatari yule Joshua Mutale. Na akaulizwa, Joshua Mutale unasemaje kuhusiana na nani na kuondoka kwa Chama ndani ya Simba? Akasema Chama aliweka ufalme wake. Saa hizi mimi Joshua Mutale naenda kuweka ufalme wangu. Yule jamaa anakimbia ni SGR. Yule jamaa ni hatari. Sasa mimi nawaomba wana Simba wenzangu, kocha wetu katuita tukaujaze ule uwanja. Unajua Simba kuujaza uwanja sio story tena kwetu. Sisi huko tuishapita. Yaani hawa ndio bado wanajitafuta kujaza uwanja. Sisi hata ukituamsha leo asubuhi kwamba jamani twendeni Mkapa, tunaenda tunajaza. Si wala hata hatuna shida. Wala hatulingi, sio shida zetu. Kitu tunachotaka kukifanya mwaka huu Tabora tumepanga. Tunatoa gari zaidi ya 5. Basi sio Costa, watuelewe, sio Costa ya abiria 20. Tunatoa basi la abiria 50, mabasi matano. Sasa ukipiga 50 mara 5 utajua Tabora tumetoa watu wangapi.